Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanamuziki Aslay Isihaka amewaomba msamaha wakazi wa Zanzibar kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayoub Mohamed baada ya kufungiwa kutofanya shughuli za muziki ndani ya mkoa huo. Mkuu wa mkoa huyo alitoa katazo kwa Aslay kufanya shughuli za muziki kutokana na kushindwa kutumbuiza kwenye sherehe za mapinduzi zilizofanyika Aprili 26 katika uwanja wa Maisala Mjini Magharibi. Akitangaza kuondoa katazo hilo, mkuu wa mkoa huyo amesema ameamua kumsamehe Aslay kutokana na kuonyesha uungwana wa kuomba msamaha Wazanzibari kwa ujumla baada ya kushindwa kufanya show kwenye sherehe hizo. Naye Aslay amesema ameamua kuomba msamaha Wazanzibari kutokana na kuwakosea kwa kushindwa kufika katika sherehe hizo kwani alikuwa anaumwa.
Akaacha kazi zake akasema sawa, nasikiliza kwa kile ambacho mnataka kunieleza. Mimi kama kijana, kama nilivyosema, na natamani au napenda kuona kazi yangu ikienda vizuri na kuona kazi yangu inafika mbali, kwa sababu ndio kazi ambayo naitegemea, sina kazi nyingine. Naweza nikasema nimekosea, na makosa ambayo yalitendeka siku ile naweza kusema ilikuwa nje, naweza nje ya nguvu yangu, kwa sababu nilikuwa naumwa uongo dhambi, na nimeshamwambia bosi wangu, na bosi wangu nafikiri kuna vitu labda alifikisha, sijui wenyewe ndio wanajua, lakini naweza nikasema kwamba naomba radhi kwa wananchi wote wa Zanzibar, naomba radhi kwa mkoa huu ambao anasimamia mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, namuomba radhi pia mkuu wa mkoa kwa sababu aliwataarifu wananchi wa Zanzibar na akawaambia kwamba Aslay atakuwepo, mwisho wa siku sijatokea. Kwa hiyo naweza kusema mimi mwenyewe najisikia vibaya, ila naahidi kutoka ndani ya moyo wangu, na panapo hai inshallah mwakani tutakuwa pamoja kwenye mapinduzi, panapo majaliwa, kama msamaha huu utapita.
Niwashukuru sana wote kwa kuja, na nishukuru uongozi wa ZIFF pia kuona haja ya kumwalika tena Zanzibar ndugu yetu mdogo wetu Aslay. Lakini pia nishukuru management ya Aslay nayo kuona busara ya kuja na kuja kuomba msamaha. Kwa kweli niseme tu kwamba yaliyopita hayakuwa mazuri, na hayakuwa mazuri kwa sababu viongozi tunapokwenda mbele ya jamii kuieleza jambo, basi jamii inakuwa ina matarajio, na hasa kwa sisi ambao hatukuzoea kudanganya, hatukuzoea kusema uongo. Tumezoea kusema yale ambayo tunaweza kufanya na yale tusiyoweza kufanya tunasema kabisa hili hatuwezi. Sasa ilitukwaza na tuliwakwaza kidogo wananchi. Tuliwakwaza kwa sababu walikuwa na matarajio nao makubwa. Vijana kama tunavyoelewa wanapenda mziki wa vijana wenzao, lakini sisi serikali tunachokifanya ni kuona vipi tunaweza kukutanisha hizi fikra mbili. Lakini jambo jingine ambalo naweza kusema ni kwamba siku zote duniani kote, sio Zanzibar wala sio Tanzania, sio East Africa au Afrika na wala sio Ulaya au Marekani, mahali popote duniani, serikali inakuwa ni chachu ya shughuli nyingine yoyote ya mtu yoyote, iwe ni sekta binafsi au ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo na mziki nao, pamoja na umaarufu wake wote na umuhimu wake wote, lakini bado una mategemeo makubwa kwa serikali, kwa sababu tunakumbuka ipo scenario imetokea kama hiyo, tena ilikuwa kwa rais wa nchi kule Chato. Nini kilitokea? Kuna, sitaki kutaja msanii gani, kuna msanii aliahidi angelikwenda kule na akawa yuko Marekani, na mnajua nini alichokifanya. Sasa ninasema haya kuwakumbusha tu vijana wenzangu wote, wasanii, waigizaji, wana michezo wa football na wengineo, waone kwamba tunahitaji kuwa na mashirikiano ya karibu sana baina ya serikali na shughuli zao. Hivi kwa pamoja ndio vinaunganisha kufikia yale mafanikio ambayo wao sasa wanajivunia kuwa wamepata mafanikio. Lakini endapo serikali itakuwa inaelekea upande mwingine, Na msanii anakwenda upande mwingine, mafanikio hayatapatikana. Mimi nikiri kwamba kwa kutokea tukio lile na kwa sababu nilishaiambia jamii, nilishatoa tangazo ndani ya mkoa huu kuwa Aslay hana ruhusa ya kupiga muziki wowote akiwa ametokea mwenyewe. Hilo nilishatangaza na nilikuwa namaanisha, sikuwa nabahatisha. Na kwa bahati nzuri mkoa Mjini Magharibi na watu wengine wasioishi Mjini Magharibi wananielewa kwamba nikishakuweka msimamo na maelekezo ya serikali nasimamia kile ninachokiamini, na hilo nilikuwa naliamini. Kwa hiyo nikawa nimepata salamu kwamba Zipu amemwalika Aslay, nikamwambia it's okay, lakini naangalia atapiga mkoa upi. Kama atapiga mkoa wa kusini sina maneno, akipiga mkoa wa kaskazini sina maneno, lakini Mjini Magharibi kuna maelekezo tayari maalum kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa kitendo alichokifanya Aslay leo hii kuja kuomba radhi ni kitendo cha kiungwana, na muungwana yeyote yule anapoona kuna changamoto basi anarudi kuja kuomba msamaha pale ambapo kulitokea tatizo. Huo ndio ungwana. Na kwa msingi huo, na mimi nikiwa kiongozi ni mlezi, kwa sababu napaswa kulea vijana, wazee, watu wote. Serikali imeniweka kama ni mwakilishi wake ndani ya mkoa huu. Kwa hiyo yote ya mkoa huu natakiwa pia nisaidie kulea. Na ndio maana Waswahili wanasema mtoto akinyea kiganja hakikatwi, kinaoshwa. Kwa hiyo ndicho ambacho amekuja. Sasa amekuja na kiganja ambacho kimenyewa, kama mzazi napaswa kuosha. Kwa hiyo ni muahidi kwamba nimekusamehe na ninaamini wananchi wa mkoa huu watakusamehe wote. Na niwaombe sana wananchi wote wa Zanzibar, Mjini Magharibi na wa Tanzania, maana wapo ambao waliposti katika mtandao wangu waliokuwa hawakuridhika na kile kitendo na hawaishi Zanzibar. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba wote tumsamehe. Tumsamehe na tumuunge mkono na kuunga mkono kazi zake. Tunaamini kuwa ni kijana, ana nafasi ya kusonga mbele kufanya mengi makubwa na mazuri zaidi. Basi tumpe nafasi. Tumpe nafasi ayafanye hayo ili kusudi sasa yaweze kuleta tija kwake, kwa wananchi wenzake na taifa letu kwa jumla. Kwa hiyo tumekusamehe sana. Karibu sana Mjini Magharibi, na kwa msamaha huo naomba nitangaze rasmi sasa nimeondoa lile zuio la Aslay kupiga mziki ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Sasa uko huru. Uko.